Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen.
Ya, nashukuru Mungu nikiwa hapa saa hii kwa sababu ni neema yake kwa kufikisha tena muda kama na huu. Amen. Ya, kwa sababu kuna wengine wamefariki,
Bamosusu basi bakufi,
lakini sisi tuko hai. Amen.
me biso toza na bomoi.
Sifa na shukurani zimrudilie yeye. Amen.
Nkembo mpe lokumu ezongela Nkolo.
Nafurahi kumuona Jose, nafurahi kumuona Filo.
Nasepeli komona Josephine oke Philomene.
Mungu abariki sana.
Nzambe apambola bango.
Ni siku mingi sana
Mikolo ebele,
kwa sababu siku mingi ilikuwa siwaoni.
mikolo ebele namona bango te.
Amen.
Amen.
Namuona Papa Mede, Mungu ambariki.
Namoni papa Mede,
Namuona pale da Claudine kayua kanapiga barafu mingi sana. Namuona mama pale.
namoni mama Claudine.
Amen.
Amen.
Ya. Kwa kweli jua iko inapiga kweli. Katika neno ya leo
Tokota na liloba lelo,
tuone Mungu anasema nini kwa siku ya leo,
totala Nzambe alobi nini.
kwa sababu hakuna kingine takacho kisema bila Mungu kutuongoza.
Tokoki kosala eloko moko te sa Nzambe kokamba biso.
Basi mbele ya kuanza, cha tumuombe Mungu.
Tokobanda na mabondeli.
Yesu hapa, tazama tuko mbele ya macho yako, tunapiga shukrani na shukurani kwa kutufikisha tena siku kama ya leo. Upewe sifa, ushukuriwe, sababu kuna wengine leo hawakuona tariki 1 ya mwezi wa 7, ila sisi tumefika tena tukiwa hai tariki ya leo. Upewe sifa, ushukuriwe. Acha neno itakayotolewa hapa iwe imetoka katika mikono yako, katika jina lako tukiomba hivyo, amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwanza leo ni tariki 1 mwezi wa 7.
Nakumisi Nzambe komona sanza oyo.
Siku ya furaha sana, tunafika mwezi ingine,
Toza na esengo mpona tokomi sanza mosusu,
kwa sababu kuna wengine hawakuona mwezi huu,
mpo bamosusu bamonaki sanza oyo te.
lakini sisi tungali hai, tunamshukuru Mungu.
Me biso toza na bomoi, tokumisa Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Basi acha tuingie katika neno ya leo.
Tika tokota na liloba lelo.
Tutaongea neno kidogo magharibi ya leo.
Tokosolola likambo moke na pokwa ya lelo.
Kichwa cha neno kinasema
Moto ya liloba elobi:
mzaliwa wa kwanza katika familia yako au familia yetu.
kobotama moto ya liboso na kati ya libota na yo.
Mzaliwa wa kwanza katika familia zetu.
Moto ya yambo kobotama na libota na yo.
Ndiyo kichwa cha neno nilicho nacho leo.
Nde teme ya lelo.
Haleluya.
Amen.
Nadhania mkisikia mzaliwa wa kwanza katika familia mnajua ni nani.
Soki oyoki mobotami ya liboso na kati ya libota na yo, koyeba aza nani.
Bali kwambia mzaliwa wa kwanza wa familia ni nani?
Soki bakotuna yo mobotami ya liboso na libota na yo aza nani?
Ni nani?
Aza nani?
Mzaliwa wa kwanza wa familia.
Na kati ya libota oyo abotamaki ya liboso.
Naweza nijibu? Yes, mtoto wa kwanza.
Eza mwana ya liboso.
Ndio mzaliwa wa kwanza wa familia.
Nde mwana oyo abotami na kati ya famille ya liboso.
Unaposema mimi ni mzaliwa wa kwanza wa familia,
Soki moto alobi ngai naza mobotami ya liboso na libumu ya mama,
yaani wewe ni mtoto wa kwanza katika familia.
nde elakisi yo oza mwana liboso na kati ya libota epai ya mama na epai ya papa.
Sasa ikiwa wewe ni mtoto wa kwanza wa familia,
Soki oza mwana liboso na kati ya libota,
ujue kweli kuna shida ambayo mtoto wa kwanza anapata na anapiganishwa na shetani sana muda wote.
il faut koyeba mwana liboso abundisamaka mingi bitumba makasi.
Ukishaita mtoto wa kwanza wa familia,
Soki babengi yo mwana liboso na kati ya libota,
usizanie kama ni raha,
kokanisa eza fierté.
lakini ujue kwamba wewe uko kwenye vita sana.
Yeba yo oza moto ya bitumba.
Bila kuanguka katika maombi muda wote,
Soki kokota na kati ya mabondeli nyonso te,
basi wewe katika familia utakuwa kichekesho tu.
yeba na kati ya libota yo kaka okozala moto ya kosekisa kaka.
Haleluya.
Amen.
Katika familia zetu mtoto wa kwanza wa familia,
Na kati ya mabota na biso, mwana liboso ya libota,
unapozaa mtoto
okuta mwana
unaanza sema huyu ndio atakayechunga familia.
ere oboti mwana, olobi oyo nde akobatela libota.
Unajua mtoto wa kwanza anapozaliwa,
Ere mwana liboso abotami,
kama vile Jordan iko pale,
lokola mwana na biso Joda aza awa,
kama baba hayuko yeye ndio anakuwa baba,
soki papa na ye aza te, ye nde akomi papa.
na mali yote yeye ndio ana control.
Bozwi nyonso ye nde akokamba.
Wadogo wake wote watamfuata yeye kinatakachoongea.
Baleki na ye nyonso bakolanda oyo maloba ye akoloba.
Kwa hiyo yeye ni kichwa katika familia.
Ye nde liloba ya libota.
Na hivyo hivyo mama atamtii.
Mpe mama nde akotosa mwana na ye liboso.
Akimwona Jordan pale,
Soki amoni mwana na ye ya liboso,
chochote Jordan atamwambia mama anatii,
eloko nyonso mwana na ye akoloba, mama akotosa,
kwa sababu ni mtoto wa kwanza mfamilia.
mpo aza mwana liboso ya libota.
Hata kwenye Biblia
Na kati ya Bible
inawataja watoto wa kwanza walivyokuwa wakiwa na heshima sana katika familia.
elobi ndenge bana liboso ya mabota ndenge bazwaka lokumu na libota.
Baba anapokufa,
Ere papa akufi,
yeye ndiye atakayechukua. Kwa mfano vile tulizoea sisi Afrika kwetu Kongo,
lokola biso tomesani na Congo,
yeye ndiye atakayechukua mkuki wa familia.
ye nde akozwa mokonga,
Wanampa mkuki,
ye nde akozwa likonga,
wanampatia mpanga,
bakopesa ye machette,
wanamwambia hivi unakuwa baba wa familia.
yo nde ekomi papa ya libota.
Na kweli hata kama ni mdogo,
Ya solo ata aza mwana moke,
tayari pale anaonekana ameshakuwa baba mzima kabisa.
wana akomi siko papa.
Yaani utaona yaani hata katoto kangaliki na miaka 5 tu wakimpatia hiyo mkuki, basi pale anakuwa baba, mnaanza mheshimu direct.
Ata aza mwana aza na 5 ans, soki bapesi ye kaka mokonga wana, bakomi kotosa ye.
Hawatasema sema huyu ni mdogo msimpe hiyo mkuki.
Bakoki koloba oyo mwana aza mwana moke, bopesa ye mokonga te.
Lakini watampa tu, asema wewe ndio tunakutia, wewe ndio baba wa familia.
Bakopia ye, bakoloba yo nde okomi papa ya libota.
Haleluya.
Amen.
Ni kama vile fie naye
Eza lokola fille,
kama mama akifariki, wanakamata fie mkubwa wa familia,
soki mwana mwasi, soki mama na ye akufi, mwana mwasi ya mokolo nde bapesaka ye
banamvalisha nguo ya mama,
bapesi ye elamba ya mama,
wanaambia sasa wewe unakuwa mama kwa baba wengine wote.
bayebisi ye yo ekomi mama ya libota oyo nyonso.
Kwa hiyo kila mwatakia kulilia wewe, kila mwatakulilia wewe,
Moto nyonso akobanda kolela epai na yo,
wewe ndio unakuwa mama, utalea hiyo familia.
yo nde okomi mama ya kobatela libota.
Kwa hiyo wanatia baba, wanatia na mama pale.
Sikoyo nde batiaka mama, batiaka mpe papa.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa katika hao watoto
Me na kati ya bana wana
ndipo shetani anapiganisha sana,
nde place Satan abundisaka bango,
hasa mtoto wa kwanza katika familia.
abundisaka bana liboso na kati ya libota.
Acha kwanza tusome katika kitabu cha Mwanzo, mwana anapata Biblia.
Totanga na kati ya Ebandeli na kati ya Bible.
Mwanzo 45, 48 pito
Tobandi na Ebandeli 48,
17 mpaka 19.
48, 17 ti 19.
Tusikie neno la Mungu inasema nini hapa.
Toyoka liloba Nzambe elobi nini. Amen.
Mnapaona ama nisome tu?
Inasema hivi katika mstari wa 17, inasema Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ingawa vibaya machoni pake, akainua mkono wa babaye aiondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wake wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wengi wa mataifa. Amen.
Amen.
Hapa tunasikia Biblia inaelezea kuhusu Yusufu.
Awa toyoki Bible elobi mpona Joseph.
Huyu Yusufu alikuwa na watoto wake.
Joseph azalaki na bakolo na ye.
Wakati alitafuta kubariki,
Ere balingaki bapambola bango.
yani sio Yusufu, yani Yusufu alikuwa pale akiona gisi wakibariki, baba akibariki watoto wake.
Yusufu azalaki wana mpona kotala ndenge bakopambola bango.
Basi baba alikamata mkono wake wa kuume
Papa na bango azwi loboko na ye ya droite,
akaenda mpatia mtoto mdogo.
ake kotia yango na mwana moke.
Huyo mdogo yani yeye alikuwa mtoto sijui alikuwa katikati, anaitwa Efraim.
Nakanisi ye azalaki mwana ya suka oyo ya
Najua alikuwa mtoto wa pili kutoka Manase.
nakanisi azalaki mwana ya mibale ko après Manase.
Wakati baba alimtia mkono,
Ere papa na ye ati loboko,
ndipo Yusufu akamwambia baba, haistahili kabisa hiyo. Hiyo moyo haistahili.
Joseph alobi papa te, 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 tika makambo wana.
Akamtoa mkono.
Alongoli papa na ye loboko.
Akamwambia baba, huwezi kumtilia huyu mkono kichwani pake,
Ayebisi papa na ye kotia loboko na mutu na ye te,
kwa sababu huyu ni mdogo.
mpo na ye aza mwana moke.
Tia mkono kwa huyu mkubwa ambaye Manase.
Zwa loboko tia na mokolo Manase.
Lakini baba akasema hapana.
Papa alobi te,
Kwa sababu baba alikuwa ameshaona zamani.
mpona papa si amonaki.
Haleluya. Sasa hapa tukiona hivyo tunafika najua kwamba tangu zamani watoto wakubwa walikuwa wanashimikwa, walikuwa waheshimiwa sana katika familia.
Amen. Nde soki omoni wana elakisi depuis kala bana mikolo nde babandaki kozwa lokumu.
Sasa shetani anapiganisha sana watoto wa kwanza wa familia.
Satan abundisaka mingi bana ya liboso.
Ukiangalia katika familia zetu, watoto wa kwanza
Soki otali na mabota bana liboso
ndio walevi,
nde bato ya masanga, nde bamiyibi.
ndio wamwizi, ndio yani wale wote wagararizi wote wa dunia wanakuwa watoto wa kwanza.
Bana nyonso oyo batilaka motema okomona nde bato ya mabe.
Ni wachache watoto wa kwanza wanakutana kweli ni watoto wako watulivu.
Eza moke bana oyo bazalaka bana liboso omona bango bazala bien.
Unakutana kabisa watoto wa kwanza ndio watoto hawashikiki.
Okokuta bana oyo ya liboso nde basimbamaka te.
Unakia kutana mtoto wa katikati
Omoni mwana oyo ya katikati
ndio anaanza lea sasa wadogo wake.
nde akomi kotala bandeko na ye.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Nzambe asunga biso.
Sasa hii tunashindwa sisi wazazi kuangalia, kupiga magoti ili kuwaombea watoto wa kwanza.
Oyo ekomi mpasi mpona yo moboti kobeta mabolongo mpona kobondela mpona bana.
Na watoto wa kwanza wanapoharibika, ambapo si wazazi tupo,
Okomona ere mwana ya liboso abebi, okotala place biso toza,
ambao sisi ndio wazazi,
biso baboti,
ujue siku moja tutaulizwa ulikuwa wapi? Tutaulizwa ulikuwa wapi?
eloko ya liboso kotuna bozalaki wapi?
Haleluya. Kwa sababu kama wewe mzazi
Lokola yo moboti,
ni sheti upiganie mtoto wako wa kwanza, umwombee.
il faut obundela mwana na yo ya liboso.
Ni sheti wewe mzazi ikala kwenye magoti, ombea mtoto wa kwanza.
Il faut obunda mpona mwana na yo ya liboso azala bien.
Haleluya. Kwa sababu mtoto wa kwanza muda wote shetani anamtembelea sana.
Amen. Mpona mwana ya liboso nde place Satan akangaka.
Ni vigumu sana mtoto wa kwanza kushindana, shetani asimwangushe, anamwangusha mapema kabisa.
Eza pasi makasi mpona komona mwana liboso Satan akweyisa ye te.
Sasa unaanza kujiuliza, mbona huyu ndio nilikuwa naona atakuwa baba wa familia, ni vitu gani?
Okomi komituna oyo nde efali azala papa ya libota ndenge nini?
Hata kama sio mwanamke, hata kama ni mwanaume, hata kama ni mwanamke,
Ezala mwasi, ezala mobali,
hata akiwa mwanamke utamuona kabisa na yeye katika familia hayupo.
okomona kaka ndenge moko kaka bitumba.
Unakutana kabisa mfamilia anatoka, anajitoa mfamilia,
Okomona milongwe, alongwe na kati ya libota,
anakuwa kuwa kivyake.
akomi kaka ndenge ndenge na ye,
Yaani hata familia haijali tena.
ye na azokipe libota lisusu te.
Ila sisi tunabakia tunalaumu.
Me biso tozolela kaka
Kwa nini tu hii?
oyo mpona nini boye?
Haleluya.
Amen.
Mtusomee kitabu cha Nyakati, Nyakati wa kwanza, mwanaona Nyakati wa kwanza 5, tunaanzia 1 hadi 2. Kitabu cha Nyakati wa kwanza 5:1 hadi 2.
Chronique. Tokotanga na Chronique
Yaani mambo ya nyakati niseme.
Sura 5
Sura 5 unasoma mstari wa kwanza hadi wa pili tu.
1 Chronique 5 2.
na kitabu cha Mambo ya Nyakati sura 5 na mstari wa kwanza inasema hivi: na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli, tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. 2. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alitoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii hapa Biblia inatuonesha watoto wazaliwa wa kwanza jinsi walivyokuwa katika familia zetu.
Bible elakisi biso ndenge bana liboso na kati ya mabota.
Huyu hapa ni historia ambayo wanazungumzia kuhusu Reuben ambaye alikuwa na yeye pia mtoto, alikuwa na mtoto mzaliwa wa kwanza.
Oyo elobami mpona moto oyo azalaki na mwana ya libota liboso.
Lakini kwa sababu yeye wakati aliona alikuwa ni mzaliwa wa kwanza huyo mtoto, lakini yeye wakati yeye alikuwa akiona ni mzaliwa wa kwanza,
Ye azalaki na mwana ya libota ya liboso,
basi kiburi kilipanda. Akapandisha kiburi sana.
akomi komimona.
Akajiona kwamba yeye ndiyo yeye tu.
Amonaki ye nde kaka mwana liboso oyo akomi komatisa bafiere nyonso.
Akasema, mimi tutakamata kila kitu cha baba yangu bwana.
Ngai nde nakozwa place oyo ya esika papa na nga.
Lakini kwa sababu ya kiburi chake,
Me mpona ba komimona na ye,
Biblia anasema kwamba mamlaka walitafuta kumupa ilienda kwa watoto wa Yusufu,
Bible elobi bokonzi oyo balingaki bapesa ye ekendaki epai ya moto mosusu
kwa sababu alishindwa kutii.
mpona atosaki papa na ye te.
Haleluya.
Amen.
Sasa watoto wetu sisi ambayo tunayokuwa na mafamilia,
Bana na biso toza na mabota.
ukiona ndugu yako wa kwanza anaharibika,
Soki omoni mwana na yo ya liboso abebi,
sio wakati wa kumlaumu, lakini wakati wa kumpigia magoti kumwomba Mungu.
eza ere ya koyimayima te, me eza ntango ya kobeta mabolongo kolela epai ya Nzambe.
Na mahali yeye alipo hajitambui kwamba hapa niko kwenye vita,
Mpo na place ye azali ayemiyeba naza na maboko ya Satan.
hata kwamba anaanguka katika dhambi.
Ata bongo soki akwei na kati ya masumu,
Unapofanya umsaidie,
il faut kosalisa ye.
kama unatafuta kumsaidia, ni wa kwanza ana masharti ingine, anakwambia mimi siache na dhambi.
Okomona ere olingi osalisa ye, akomi kopesa ye bamibeko ya ndenge na ndenge.
Kwa hiyo atatoa masheria mingi mingi tu.
Ye alingi kaka apesa bamibeko na ye kaka mingi.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunasahau ni kitu gani ambacho tulikuja duniani.
Me tozobosana mpona nini toyaki na kati ya mokili.
Tunalaumu watoto wetu wa kwanza sana.
Tozomona bana na biso ya liboso pamba.
Hey, huyu ni Mungu alinipatia mtoto gani huyu Mungu?
Okomi koyebisa Nzambe, yo opesaki ngai mwana ndenge nini?
Hiki kitoto kinanisumbua hiki.
Soki nayebaki na ngai naboma ata ye.
Ningekuwa hata na nani, ningekubadilisha hata na nguruwe. Panipe nguruwe basi.
Soki nalingaki ata koyeba na ngai na change ata na ngulu.
Huyu mtoto sijui.
Mwana oyo nayebi te soki nalokoti ye wapi.
Alafu sisi wazazi unajua kwetu tunaumizwa
Biso baboti oyo
ni pale ulikuwa ushatia mtoto wako kitumaini wa kwanza.
place oyo tobebisaka bana eza esika yo otiaki elikya na yo nyonso na mwana na yo.
Alafu usikie leo alikamatiwa kubwizi fasi fulani.
Mpona yo moko ozali koprepare akozala place boye.
Leo alimpiga sehemu fulani.
Lelo akokende kote boye.
Tunashindwa sisi wazazi kuikala kwenye magoti kuwaombea watoto wetu wa kwanza.
Tozokoka te kovanda na mabolongo kobondela mpona bana na biso.
Mungu kutupa familia
Nzambe kopesa yo mabota
sio kwamba wewe ustarehe,
eza mpona yo ovanda kaka.
lakini wewe kama vile mzazi
Eza mpona yo moboti, il faut kobondela mpona libota na yo.
ni kuombea familia zetu zote, kuanzia mtoto wa kwanza hadi mtoto wa mwisho,
Kobanda mwana liboso tina mwana nsuka.
unawaonesha mbele ya Mungu na kuwaweka sana mbele ya Mungu,
Il faut kotia bana na yo na maboko ya Nzambe.
kwa sababu wote katika watoto,
Na bango nyonso na kati ya bana,
usizanie kwamba mtoto wa kwanza anapoharibika
kokanisa te ere mwana liboso azobeba.
tutarudisha wengine sasa. Hakuna, hautaweza kurudisha wengine.
Unasema
Mtoto wa kwanza akiharibika, aba wengine hautawaunyoosha vizuri.
mwana soki mwana liboso abebi mpona kokamba bao mosusu ezalaka pasi mingi.
Haleluya. Ni kama vile toge ama niseme train.
Amen. Tozwa ndakisa moko ya train.
Wakati ukikata kile kichwa cha train,
Soki olongoli mutu ya train,
hivi vyote vilikuwa vinafuata ile kichwa,
oyo nyonso ebandaki kolanda mutu
kwa hiyo haitaenda tena.
ekokende place te.
Mnanisikia vizuri?
Biso baboti toza na kati ya mabota na biso.
Ni sisi ndio kuwaombea watoto wetu sana.
Biso nde il faut tobondela mpona bana na biso.
Unajua wakati nilishia pale, wakati kichwa kya train kikikatika ama kikitoka,
Na soki balongoli mutu ya train,
basi hivi vya chini hivi
ba wagon
havitaenda tena vizuri.
ekotambola lisusu malamu te.
Amen.
Amen.
Kwa sababu tayari kile kichwa kiliharibika.
Mpona mutu esi ebebi.
Kwa hiyo huyu ambaye angenyoosha wengine
Oyo moto alingaki akamba ba mosusu,
tayari yeye ameshaharibika.
ye asi abebi.
Sasa ni sisi kuwaombea sana.
Il faut biso tobondela mingi.
Ukiangalia hata katika familia zetu mangambo tulitoka Afrika,
Soki otali na mabota na biso place touti na Afrika,
fie wako wa kwanza mtumbu yako
jeune fille na yo ya liboso
akibeba mimba kwako, anabebea mimba kwa baba na mama, anazalia pale.
soki azwi zemi epai ya libota na bango,
Basi jua wale wadogo wake bafie wote watafatana hivyo hivyo, wote watakuletea watoto kuzalia hapo hapo.
yeba baoyo bakolanda bakobanda kozwa bazemi kaka kobota na ndako.
Kwa hiyo tayari waliona kitendo cha wa kwanza aliyotenda,
Mpo bamonaki ndakisa ya liboso asalaki,
basi kila mtu ataanza fata hivyo hivyo.
mutu na mutu akobanda kolanda.
Na wewe kama mzazi ukisema sitaki kuona mwataletea mimba hapa,
Soki yo moboti olobi nalingi te komona oyo Zwa zemi awa.
Lakini atakwambia mbona dada alikuwa na mtoto hapo ulimfanya?
Mosusu akoyebisa yo mpona nini yaya ayakaki na mwana obenganaki.
Kwa hiyo yeye ana tena boga, anajua tu na mimi nitabeba, ataleta kwa kwetu, ataikala, ataleta.
Ye mpe aza na ye na kobanga te mpo ayebi ngai mpe nakozwa zemi mpe nakoya na yango na ndako.
Kwa sababu tayari kile kichwa cha kwanza tulikiharibu.
Mpona motu ya liboso esi ebebi.
Sasa ni sisi wazazi kuangalia kuwa makini katika familia zetu.
Il faut biso baboti nde tozala keba na mabota na biso.
Tuwe tunaombea watoto wetu.
Tokoba na kobondela mpona mabota na biso.
Hata kama shetani atawaangusha,
Ata Satan akokweyisa bango,
lakini tutasema tulijitahidi kuomba.
me tokoloba tomekaki kobondela.
Mungu nilijitahidi.
Nzambe, nasalaki mabondeli mpona libota na nga.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtoto anaweza kuja mfamilia,
Paza mwana akoki koya na kati ya libota,
anakuja ili agomboe familia nzima.
aye mpona kobikisa libota mobimba.
Unakiona unazala mtoto unakutana kweli yeye bwana mkorofi wa nguvu.
Okokuta mwana wana nde akomi mutu mabe na kati ya libota.
Lakini huyo mtoto alikuja,
Me mwana wana ayakaki,
aonaka hata huko mzazi hakukuwa anajua kuomba, lakini juu ya watoto unaanza kuomba kabisa maombi ya nguvu.
yo mobote bande koyeba kobondela te, me mpo na bana okomi koyeba kobondela.
Unakuwa naomba unasema bwana, mimi tangu nilipata watoto na hivi naanza kaomba kabisa maombi ya nguvu.
Okomi koloba depuis nga nazwi bana nakomi kobondela mabondeli moko ya makasi.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupa nguvu ya kupigana.
Mpo na nini? Mpo Nzambe apesi yo makasi ya kobunda.
Amen.
Amen.
Na kile kichwa cha kwanza kikikuwa vizuri,
Motu ya liboso soki ekomi malamu,
na utaona kila kitu kinakuwa vizuri.
okomona makambo nyonso ekomarche.
Ukiona fio wako wa kwanza anatoka na harusi,
Soki omoni mwana na yo liboso ake na mariage,
jua na wapina atatoka,
yeba na ya mibale akolanda, mpe ya misato kaka bongo.
na watatu hivyo hivyo vigeregere hivyo hivyo. Amen. Kwa sababu kama vile kaka Mede alisema hapa, Mede
Amen. Lokola Amede alobi esika oyo,
asema tutaambia watoto wetu ule mtoto si alisoma.
tokoyebisa bana na biso, tala moninga na yo atangaki.
Haleluya. Na wewe mtoto wa kwanza akitoka na harusi,
Amen. Ere mwana liboso soki ake libala ya malamu,
wewe mzazi na wewe utaambia wale wadogo yake,
yo moboti okoyebisa baleki,
tunaona dada yenu alitoka hapa na harusi,
bomoni yaya na bino alongo yawa na mariage,
taki mwingine na mwe mtoke hivyo hivyo na harusi.
bino mpe bosala makasi, bosala mariage.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa anatoka anajua dada aliendaka hivi, na anapenda afanye kushinda dada yake vile alifanya.
Mutu na mutu alobi yaya na nga asalaki boye, ye mpe akobunda mpona aleka yaya na ye.
Kama dada alitembelea kumoto,
Soki yaya asalaki mariage na moto,
yeye atapenda alete bajaji.
ye akolinga azwa bajaji.
Asa mimi dada alifanyia kumoto, mimi kesho ni bajaji.
Yaya na ngai asalaki mariage na moto, ngai fo nakende na bajaji.
Amen. Na watatu na atasema dada ule dada wa kufuata alifanya kwa bajaji.
Amen. Wa misato akoloba ye akende na bajaji,
Ah, mimi sasa mimi naleta ndege.
ngai nakokende na avion.
Amen. Wewe unakutana watoto wetu wanabakia wanaanza shindanishana.
Amen. Nde okomona sikoyo bana bakomi kosala,
Kwa sababu mtoto wa kwanza alikuwa mfano kwao.
mutu na mutu akomi kosala makasi mpona aganye moninga.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu alikuwa ni mtoto wa kwanza mtumbi ya Maria.
Ata Yesu bongo azalaki mwana liboso epai ya Marie.
Alikuwa ni mtoto wa kwanza.
Mama azalaki mwana liboso
Na hata mbinguni alikuwa ni mtoto wa kwanza tena katika mbingu.
na lola mpe azalaki mwana liboso.
Haleluya. Ukisoma Biblia haisemi kwamba Yesu alikuwa ni mtoto wa tatu, wa pili.
Amen. Soki otangi Bible, Yesu azalaki mwana ya mibale ya misato te.
Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa pekee wa Mungu Baba.
Bible elobi ezalaki mwana ya yambo ya Nzambe.
Kwa hiyo watoto wa kwanza ni watoto wanaotumikishwa sana na Mungu.
Bana ya liboso eza bana oyo Nzambe alingaka kosalisa bango.
Uone hata wakati Ibrahimu alikuwa mzee,
Tala ata Ibrahimu azalaki paka,
alipata tu mtoto wa kwanza, Mungu akamwambia napenda huyu mtoto.
ere azwi mwana na ye ya liboso, Nzambe alobi nalingi kaka mwana wana.
Akatafuta enda chinja nani? Isaka.
Alingaki akende koboma Isaka.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Mtoto wa kwanza kila kitu Mungu anamtumikisha sana.
Mpona nini? Mwana ya liboso Nzambe asalelaka ye mingi.
Hata Biblia inasema watoto wa kwanza ilikuwa ni zawadi ya Mungu.
Bible elobi bana ya liboso ezalaki lipamboli ya Nzambe.
Watoto wa kwanza walikuwa wakizaliwa, walikuwa wanawachinjia ng'ombe, mbuzi, wanafanyia sherehe kwa sababu ilikuwa ni zawadi kubwa katika familia.
Ere mwana ya liboso abandaki kobotama na kati ya Bible, il faut baboma taba, ngombe, feti monene mpo azalaki mutu ya libota abotami.
Haleluya.
Amen.
Hata na sisi Unakuwa kamata wewe unasema ewa mimi niko na kakaangu mkubwa.
Ata na biso mpe tokoloba aya naza na ya na ngai ya mokolo.
Lakini mimi sasa wa katikati ndio naonekana sasa mimi ndio nakamata familia yote.
Ekomi ngai mwana cuka obie ngai mwana katikati nde nakomi kosimba libota nyonso.
Ya, wewe ulikamata familia yote.
Yo simba kaka libota na yo, eza lipamboli.
Ni baraka. Lakini na wewe usisahau kuomba, na wewe pia utapigwa.
Yo komibosana te kobondela, yeba yo mpe okobetama.
Amen.
Amen.
Kama bila kuwa na maombi na wewe utashindwa na wewe kuongoza.
Yeba soki mabondeli te, yo mpe okokoka kokamba libota te.
Mungu ndio anaangalia.
Nzambe nde moto akabolaka.
Akiona huyu alishindwa, anaona huyu anaanguka,
Soki amoni oyo akwei,
Mungu atatafuta katikati ya familia nani mwetaongo akakarika kamate ka.
Nzambe akoluka mosusu na kati ya libota mpona asalisa libota.
Ukiangalia katika Biblia wa Yeremia wote wa nani? Hawakuwa watoto wa kwanza, walikuwa watoto wa katikati, lakini Mungu aliwatumikisha.
Okotala na kati ya Bible, ba Yeremia, ba nani na banani bazalaki bana liboso te, me bazalaki bana katikati oyo Nzambe asalelaki bango.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye anayechagua sasa huyu ameshaharibika nikamate nani hapa.
Mpo Nzambe nde ayebi nani oyo aza mpona azwa ye.
Unaweza kukutana toko na ndugu yako ana pesa, ndugu yako wa kwanza iko na pesa mfamilia, ni unasema kweli tuna tajiri mfamilia.
Okokuta ndeko na yo aza na mbongo, olobi oyo aza mvama,
Lakini wewe mwana unauzisha mai barabarani,
me yo otekaka mai na nzela.
wewe mtoto wa katikati uko unauzisha mai barabarani,
Yo mwana ya katikati ozoteka mai na yo na nzela,
ndio mama yako anaona kabisa wewe ndio baba wa familia, mtoto
nde mama na yo azomona yo papa ya libota,
wewe ndio mtoto wa familia.
yo nde mwana ya libota.
Lakini unasema mbona kakaangu iko na mamali kule, yani mimi mchuuza mai.
Nde yo komituna, yaya na nga aza mutu ya bozwi, ndenge nini kaka bango bazotalelaka nga moto ya koteka mai?
Kwa sababu Mungu alikuona ni wewe.
Mpo Nzambe amoni yo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tukishindwa kuombea watoto wetu wa kwanza,
Soki tozokoka kobondela mpo na bana na biso ya liboso te,
tutaharibisha na wengine.
tokobebisa bao mosusu batikali.
Haleluya.
Amen.
Unajua mchwa? Sijui kama mnajua mchwa.
Oyebi toza na
Mnajua mchwa? Hamjui mchwa? Ni tuvidudu tumoya tunaingiaka kumuti, tunakula ndani ya mti. Unaona mti nje iko mzuri, lakini ndani mule biko wanakukulia mule mwandani.
okoki
Hapana iswa, mchwa.
kozala lokola mpose, komona nzete libanda omoni yango eza bien, me na katikati pose wana ezolia na kati kaka ezobebisa nzete na kati.
Iswa inaruka. Tule tuvitu ndio gisi shetani anavyokuwa na mwanadamu.
Kaka ndenge wana Satan mpe aliaka bato.
Unajua kamchwa kanaingiaka mule mumuti katikati.
Pose wana eliaka na katikati ya moto.
Alafu sasa mko na unajua sasa mule vitu mko na maele sana.
Oyebi ezalaka na mayele mingi.
Mkitafuta anza kula mti,
Soki elingi elia nzete,
unapamba kwanza ile mti, unaleta yani udongo unajaza, yani unaangalia mti kabisa inapendeza tu. Wewe uko nyuma unaona hakuna mti inakufa, unaona kabisa mnapendezesha mti.
aha, fourmi soki elingi elia nzete, etondisa nano mabele na kati ya nzete.
Unapita unaona mti kweli na ngara.
Okomona nzete vraiment eza bien.
Kumbe ujamaa buko mule ndani unakula mti pole pole.
Nde bafourmi wana basi batongi ndako, bazolia nzete malembe malembe.
Wewe uko unapita unaona mbona hii mti tu iko bien.
Yo omoni nzete eza bien,
Lakini siku za kuona kama mti iliisha, siku naona tu inajiangusha wote bu.
mais jour okoyeba nzete na yo na se basi balia yango, banyama mike mike esi elie nzete, okomona kaka nzete ekwei.
Kumbe ewa. Kumbe hii mti ilikuwa ishaisha hivi.
Nde nzete na ngai ezali esi epoli.
Na ukienda kugonga ile mti ndani,
Soki obeti nzete wana na kati,
unasikia kama tule tuvidudu kama tuko ndani
okoyoka kaka banyama wana mike mike ebandi kolela na kati wana, ezoloba tika biso tovanda na biso.
yaani sasa baada ya kula tuache tustarehe bwana. Na ndio vile sisi tunavyokuwa katika ulimwengu.
Nde biso ndenge tozalaka,
Tunapoona wandugu zetu,
tozomona bandeko na biso,
unasema mbona ndugu yangu iko hivi, mbona iko hivi?
ndeko na ngai aza boye, ndeko na ngai aza boye.
Shetani iko na mgula kwa ndani.
Satan azolia ye na kati kaka.
Mwewe mnamuona tu, mko naona ni mtu pale, lakini ndani tayari ameshakuliwa.
Yo ozomona kaka aza mutu, me na kati basi balie ye.
Inabakia tu siku anaenda kuanguka tu, bu, anakufa.
Etikali kaka mokolo ya kokweya kaka akufi.
Ndio nakutana watu wanasema, na Ni bora hata alikufa, alitusaidia nini ule?
Nde okokuta bato balobi eza malamu mpona akufa, asalisaki biso nini?
Hana hata maana, kukwata na maana mfamilia, akufe yake tu.
Aza ata na ntina na kati ya libota, akufa kaka.
Yaani yeye vitu ilikuwa tu ni pombe.
Ye ezali kaka masanga,
Yaani yeye ilikuwa tu ni mwanamke tu iko na huku na huku.
ye ezali kaka basi kaka kote na kote,
Hakuna hata kile alikuwa nacho.
eloko ya ntina epai na ye eza te.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu shetani alimtumikisha na sisi tukapitiwa zamu ya kumwombea.
Po Satan asalisaki ye, biso mpe toza na ta ya kosalela ye mabondeli te.
Kwa hiyo kama uko na ndugu yako mkubwa mfamilia,
Soki oza na yaya na yo ya liboso na kati ya libota, il faut osalela ye mabondeli.
ni wewe ndio kumwombea Mungu. Ikala kwenye magoti, tuombee wa ndugu zetu.
Vanda na mabolongo kobondela mpo na mabota na biso.
Amen.
Amen.
Tuombee familia zetu.
Tobondela mpo na libota na biso.
Familia zetu ziwe na msimamo mzuri.
Mabota na biso ezala na kotelema ya malamu.
Amen.
Amen.
Ya, tunaweza kuwa unaweza sema nina watoto wengi kweli.
Okoki koloba naza na bana ebele.
Lakini unakuja kutana mwenye anasaidia familia ni mtoto mwenye haukuwa na wazia.
Okoya kokuta moto oyo azosalisa libota, mwana oyo bandaki kokanisela ata ye te.
Tena unajua za Mungu anavyofanya.
Yeba Nzambe azalaka na mabongisi na ye.
Yule ambaye mlikuwa mnaona kwamba ndio atakuwa baba wa familia,
Oyo bandaki komona nde papa ya libota,
sio ndio mwanamke yako kwa familia.
ye te azalaka papa ya libota.
Lakini kale kene baba alikuwa anapita, kaweka pumbafu kwanza wewe, sijui hata nitakubebaka wapi wewe.
Me oyo babandaki komona aza na ntina te,
Haka katoto sijui nikatoaka wapi haka.
ka mwana oyo kanyangalakata soki nautaki na yango wapi.
We mtoto we, yani we kwa watoto yangu wote sijui hata kama we kama ni uko na baba mwingine.
Yo na kati ya mabota nyonso nayebi te soki ozalaka na papa mosusu.
Yani unakutana kale katoto ndio kanazarauliwa familia.
Okomona mwana wana nde bamonelaka ye kaka mutu ntina te na libota.
Lakini yeye ndio anakiaka kuinua sasa familia.
Ye nde aya kosimba libota nyonso etombwami.
Haleluya.
Amen.
Unakutana yeye ndio anakia inua nini? Familia.
Ye nde asimbaka libota mobimba.
Kwa hiyo tuikale katika magoti wapendwa, tuwaombee watoto zetu wote.
Tovanda na kati ya mabolongo kobondela mpona mabota na biso nyonso.
Na ukiona familia yako inaendelea mbele,
Soki omoni libota na yo ekobi liboso,
usijitape asema mimi ndio nimelea vizuri. Sio wewe.
kobeta tolo te, ngai nde nasali bango bien.
Ile ni neema Mungu amekupa.
Eza ngolu Nzambe apesi yo.
Sasa unaona jinsi watoto wangu wote wamemaliza university, kila mtu yuko analeta diploma.
Omoni bana na ngai ndenge basilisi ba université mutu na mutu.
Usizanie kama ni wewe ndio ulifanya hivyo.
Kokanisa eza yo nde osali bongo.
Ni Mungu ndio amefanya hivyo.
Eza Nzambe nde asali bongo.
Ni Mungu ndio amekuinukia wewe.
Nzambe nde mutu ataleli yo.
Banaweza maliza university wanakuletea diploma.
Bakoki komosilisa ba université bayeli yo ba mikanda nyonso.
Na kesho nasikia anakuwa jambazi kule.
Lobi oyo ekuti akomi mobomani.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni sisi kuombea sana watoto wetu.
Eza biso kobondela mingi mpona bana na biso.
Basi tusome kitabu cha mwisho tumalizie.
Tokotanga na Bible,
Katika kitabu cha Kumbukumbu.
tokotanga na
Kitabu
Cantique,
Kitabu cha Yeremia plutôt.
tokotanga na
Yeremia 33 mstari wa 3 tu.
Jérémie
Yeremia
33,
Yeremia 33 mstari wa 3 tu.
33
33, 3. Jérémie 33, 3.
inasema hivi, 33 inasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Amen. Mambo. Benga nga na kolakisa yo makambo minene oyo ya kobombama.
Amen. Haleluya. Biblia inasema kwamba niite nami nitakuitika,
Bible elobi benga nga, nga mpe nakondima yo.
nitakuonesha mambo makubwa.
Nakolakisa yo makambo ya minene.
Ni sisi sasa ndio kuikala kuita Mungu.
Eza biso kovanda mpe kobenga Nzambe.
Muoneshe Mungu, Mungu angalia familia yangu,
Lakisa Nzambe, tala libota na nga.
angalia mama yangu, angalia kaka yangu, angalia wadada zangu, angalia kila mtu.
Tala mama na nga, tala papa na nga, tala baya na ngai, tala bandeko na nga.
Weka ulinzi katika familia zetu.
Tia kobatama na kati ya libota na yo.
Amen.
Amen.
Wasiende wanapotea katika ulimwengu.
Bandeko na yo babunga te.
Haleluya.
Amen.
Pia na sisi wazazi,
Biso baboti,
Midomo yetu pia isikuwe natoa sana laana mbele ya watoto.
Minoko na biso ebimisaka makambo ya mabe te mpo na libota.
Wakati uko natoa laana muda wote kwa watoto,
Ere ozolakela bana makambo ya mabe, yeba ozobungisa bango.
ujue unawapoteza. Haleluya.
Amen.
Ile laana uko nasema muda wote kwa watoto,
Elakeli mabe ntango nyonso ozoloba,
unakutana huko mzazi baba ama mama,
yo oza moboti ubie mama ubie papa,
uko naambia mtoto wako, kwanza wewe utanisaidiaka nini maisha wewe?
yo kosalisa nga nini na kati ya bomoi na yo?
Wewe utanisaidia nini?
Yo kosalisa nga nini?
Tayari pale umesha laani.
Wana osi olakeli ye mabe.
Tayari umesha laani.
Wana osi olakeli ye mabe.
Usizanie kwamba ile laana tena utaitoa. Umesha laani.
Kokanisa bilakeli mabe wana kolongola yango, yo osi olakeli ye mabe.
Kesho mtoto anakuwa anapata mali,
Ere mwana akozala mozwi, abosani yo,
anakusahau. Unasema tena mtoto wangu umenisahau.
okobanda koganga, mwana na nga obosani nga.
Unasahau neno uliyosema wewe, kwanza utanisaidiaka wewe.
Obosani eloko olobaki, yo okosalisa nga na nini?
Tayari ile laana ulimpatia. Amen.
Nde osi yo moko osi olakeli ye mabe.
Haleluya.
Amen.
Yaani kama angalia hata pale Biblia inasema ni kama vile alimbariki ule mtoto akamwambia yeye ndiye atakuwa mkubwa kuliko kaka yake.
Otala Bible elobi ye nde akozala mokolo koleka yaya na ye.
Na yeye ndiye atakuwa na familia kubwa kuliko ndugu yake.
Ye nde akozala na libota monene koleka bandeko na ye.
Ile neno baba aliongea pale tayari alikuwa ameshaongea.
Liloba wana papa asolaki wana esi ezwaki esika.
Kwa hiyo hawakubadilisha, hata mtoto angesara wapi haingebadilika.
Ata mwana na ye alelaki mingi, liloba esi euti epai ya papa echangeaki eloko moko te.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu abariki sana na Mungu atusaidie katika familia zetu.
Nzambe apambola biso mpe Nzambe asunga biso.
Acha tuombe Mungu tumalizie.
Tika tosambela Nzambe tosilisa.
Amena.
Amen.
Basi hata tusimame si wote tuombe wa ndugu zetu. Kama uko na ndugu yako mnajua kweli huyu ndugu yangu Mungu amepotea kweli, hata kwenye familia tujue kama tulizaliwaka na mtu.
Ya solo totelema tobondela. Soki oyebi oza na ndeko na yo oyo oyebi vraiment asi abungi makasi,
Ni muda sasa tuwaombee.
eza ntango ya kobondela mpona bango.
Mungu awarudishe tena katika mstari.
Nzambe azongisa bango na kati ya nzela.
Haleluya.
Amen.
Acha tuombe sisi wote.
Tobondela biso nyonso.
Oh Yesu. Zina ryawe ni nziza Mwami. Zina ryawe ni nziza Mwami.
Zinagyaweni mwami, zinagyaweni nziza, zinagyaweni nziza, zinagyaweni nziza, mwami,
Zina ryawe, zina ryawe ni nziza, zina ryawe ni nziza, jina ryawe ni nziza Mwami. Zina ryawe ni nziza, zina ryawe ni nziza, zina ryawe ni nziza Mwami.
yo bebe, zinagyaweni nziza, mwami edo mama,
Kombo nayo, kombo nayo solution nanga.
kombo nayo elonga nanga,
Kombo nayo, kombo nayo solution nanga.
kombo nayo solution nanga,
Kombo nayo, kombo nayo solution, kombo nayo solution, kombo nayo solution, Yesu.
kombo nayo solution, kombo nayo solution, kombo nayo solution, Yesu, kombo nayo solution, kombo nayo solution, kombo nayo solution, Yesu.
Kombo nayo solution, kombo nayo solution, kombo nayo solution, Yesu. Basi tuende kuwaombea wandugu zetu, watoto wetu ambao wote wamepotea. Mungu awarudishe sehemu na Mungu awatoe katika mikono ya huyu muovu shetani.
Mungu wangu wa huruma,
Twende kuomba. Yesu, tuko mbele ya macho yako Papa, unatuona na kututambua.
nakuonesha kanisa
Sisi ni wanadamu ambayo hatujiwezi chochote.
kweli. Kama vile Biblia inasema, tuombee wazaliwa wetu wa kwanza.
Mungu, unaona tunaleta familia zetu mbele ya macho yako Papa, tunawaleta wandugu zetu mbele ya macho yetu Papa, tunakuletea watoto wote ndani ya mikono yako Mungu, unawaona na kuwatambua Papa.
Kuona kaka yangu giza inamwongoza katika ukahaba kila wakati, kuoa watoto wawili, kisha kisa na kama Roho
Tazama shetani vile anavyowatambua, tazama shetani vile anavyowapoteza.
ona kuleta chance ya changement, grâce ya basi sisi hatuwezi,
Mungu, umetupa watoto, umetupa wandugu ili wakuwe
Walee familia zetu Jehova, lakini shetani amewapoteza, amewabeba kwa mambo ya kidunia.
Wakaokoa bila waokoa, msaada wa amani. Mahali anapokuwa Mungu, wende ukutane na shanse mahali anapokuwa Baba, wende ukutane na shanse na Shabani Baba.
Wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wavuta hiki, wamekuwa wamalaya, wamekuwa wajambazi, wameingia kula kule.
Ona watoto kisi wanaharibika, Mungu wa huruma.
Mungu, tunakosa kutambua ni nini tulikosa sisi.
Ona watoto kisi wanaharibika, Yesu Kristo msaada wetu.
Mungu, tazama, wewe ndio msaada wetu Papa.
Tuko tunakulilia usiku na mchana juu ya watoto Baba, wende waokoe Mungu wetu, wende waokoe Yesu wetu, wende waokoe Baba yetu, wende waokoe watoto kwa damu yako Yesu, wende waokoe Shabani kwa damu yako Jehova, wende waokoe watoto kwa damu yako Masia.
Kutana na watoto wetu, kutana na wakaka zetu, kutana na wandugu zetu, wale wote waliopotea, wale ambao wanashindwa kujijua ni wapi wanapopotelea. Mungu, wewe Mungu warudishe, warudishe tena Jehova, warudishe watoto wetu.
Tunahitaji damu yako yenye maajabu, damu yako juu wazaliwa wetu wote wa kwanza, wazaliwa watoto wanaume wanaharibika usiku na mchana.
Tunahitaji damu yako iwakumbuke, iwakumbushe, waangalie ni wapi walipopotelea. Mungu, wewe peke unawaweza Mungu Baba Jehova, watoto wanaharibika, wanaingia katika mambo yasiyopendezwa na wewe, wameingia katika huku na kule.
Mungu wetu wa huruma, Mungu wetu Baba, ona kwenye klasi iko babangu, ona Emili kwenye iko Yesu, ona Emili kwenye iko Baba.
Mungu, wamekusahau wewe Mungu. Yesu, tunakuomba Papa, mapepo yote unaowatawala Jehova, acha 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 ule mkono wako Papa.
Msaada wa amani usimame, msaada wa amani usimame, msaada wa amani usimame. Kaokoe jamaa yetu Baba, kaokoe kaka yangu Kariste, kamuokoe Yesu, kamuokoe kwa damu yako Baba yangu, kamuondoe katika mikono ya shetani.
Watoto wetu wa kiume wale ambao tulikuwa tunadhania kwamba watakuwa wanalea familia, ndio wa kwanza kukimbia familia zetu, ndio wa kwanza kukwepa familia, hawako tena katika familia zetu.
Wajua mahali shetani ilipomfunga.
Tunakuwa tunawatafuta, tunakuwa tunajiuliza, je, huyu watoto tulizaa hawa ni nani?
Yesu, njoo utende, njoo utende Baba, njoo utende Mungu, njoo utende miujiza yako Baba.
Mungu warudishe wote Jehova. Acha tuone watoto, acha tuone familia zetu, acha tuone wandugu zetu, wakaka zetu waliopotea.
Tunahitaji tukuone Mungu wetu, tunahitaji tukuone Baba, tunahitaji tukuone Bwana wa mabwana.
Mungu, washike sehemu ambayo inastahili kama vile watoto wa kwanza wa familia.
Utende maajabu Baba, utende maajabu Baba, utende maajabu Mungu.
Acha mkono wako uwe nasi Papa, ni kupitia jina lako Papa. Sisi tunaomba, lakini ni wewe ndio unayotenda Mungu, kwa sababu ni wewe ndio unayotenda Mungu.
Kama neno imetoka Baba, unashaba Mungu. Utende maajabu Baba,
Ni kupitia jina lako tukiomba hivi, najua utatenda Mungu.
utende maajabu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.